Baba yu mwema, Yesu yu mwema, yu mwema Bwana, yu mwema, yu mwema Bwana, yu mwema, Yahweh yu mwema, Baba yu mwema, yu mwema Bwana, yu mwema, yu mwema Bwana, yu mwema, Baba yu mwema, Jehova yu mwema, yu mwema Bwana, yu mwema, yu mwema Bwana, yu mwema, Baba yu mwema, Jehova yu mwema, oh yu mwema, yu mwema Bwana, yu mwema, Daddy yu mwema, Baba yu mwema, Yesu yu mwema, yu mwema Bwana, yu mwema, Bwana yu mwema, Baba yu mwema, Jehova yu mwema, yu mwema Bwana, yu mwema. Shakatabaganda. Oh Lord, oh Lord, oh Shatamaganda Bagala, Sheketema Atakabagunda, Yeteketema Galagashete Kalaba. Ni wewe Bwana, ni mwema, ni wewe Yesu, umetutenda mema tena, umetulinda Baba, ni wewe Jehova. Asubuhi ya leo Bwana, tunakuinua katika anga hii, ninakuinua katika kijiji hii, ninakuinua katika Mungu wangu taifa la Kenya, katika kaunti zote 47 Mungu wangu, katika Mungu wangu Baba, hata na kaunti wa Uasin Gishu, wewe ni mwema. Urakabaganda, ni wewe Bwana, ni wewe tu peke yako Baba. Pokea sifa, pokea sifa asubuhi ya leo Baba, umetulinda, umetuhifadhi Baba dhidi ya adui, mipango yote ambaye Bwana adui alikuwa amepanga dhidi yetu kutufikia, kwa sababu Baba wewe umekuwa upande wetu. Asante Bwana kwa ajili ya ukuta ya moto ambayo umetuzunguka Baba. Malaika uliotuagizia alitulinda usiku, alitulinda usiku Baba, kulia kushoto, mbele nyuma, alitulinda. Mishale ya moto ambaye adui alikuwa amepanga akitaka kuiweka kufika kwetu haikutufikia. O shakatala baganda, ni wewe na kuabudu, ni wewe na kuinua, ni wewe peke yako Baba. Pokea sifa, pokea utukufu, maana kwa hakika ni wewe tu, ni Mungu wetu. Wewe ni Baba, umeketi katika kiti cha enzi, miguu yako inakanyaga dunia. Oshakatabaganda, tunakuabudu asubuhi ya leo, tunasema ni wewe Bwana peke yako Mungu wangu uliyekuweko Baba, kabla ya kila kitu ulikuwa Baba, ni wewe uko na ni wewe utakuweko dadi Baba, ni wewe tu, hakuna mwingine. Wote wanayejiinua ni miungu, ni wewe uliumba vyote Bwana.
Shatamaganda bagaladushalala. Hatutainamia mwanadamu, hatutaabudu miungu, bali ni wewe ndiye tutakuinua Bwana. Wewe ni Mungu wa Abrahamu, wewe ni Mungu wa Isaka, wewe ni Mungu, o Jehova, Mungu wa Yakobo. Ni wewe tu, ni Mungu kwa wote ambaye wanaishi. You are God to those who are living today. Shakuta maganda ya gazeketeleba. Sheteteteteteteliba. Shakutakabagunda. Shetema. Mazeketekelikatabaganda. Shekutakabaguraguseketeliba. Yeteketeketeketabaganda. Ni wewe unatawala, ni wewe unatawala. Shatabagunda, ni wewe Bwana tu. Shepato kata ya gazanda, moto ulao, ni wewe. Sheteketeketeketabo, shakuta ya gazeketayaba, shetetetetetetete. Tumaini yetu ni kwako Baba, ni wewe ndio unatuongoza, ni wewe unajua Bwana hata hesabu ya nywele yetu. Oh Lord, shakutamaganda yetemagalaba sheteketekelimaganda rakatayaba sheteketemaganda rimakutayagaseketayaba. Thank you Lord. Thank you Yahweh. Asante Bwana, asante, asante Bwana. Tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo, tunasema asante Baba kwa ajili ya uhai, tunasema asante Baba ni kwa ajili ya sauti inafikia watu hawa. Baba anasema asante kwa ajili ya familia hizi, kwa ajili Mungu wangu Baba, Mungu wangu ya wote, Mungu wangu siku ya leo. Oh, we say thank you God. Thank you Rima. Thank you Daddy. Thank you Jesus. In Jesus name. Amina. Karibu tena asubuhi ya leo. Nachukua nafasi hii na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. A very good morning. Welcome again mahali pote sauti inakufikia katika mitandao ya Facebook, katika maeneo hii. Asubuhi ya leo nataka kukuambia kwamba God loves you. Mungu anakupenda sana sana sana. Siri ni kumtangulisha Mungu. Siri ni kumtangulisha Mungu. Oh, our God is a good God. First John chapter 4 verses 8. Yeye asiyependa hamjui Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Asubuhi ya leo nataka kukuambia kwamba God is love. Mungu ni upendo, na kama Mungu ni upendo na ni yeye aliyetumba kwa mfano wake, basi inastahili na sisi tuwe na upendo. Yeye ambaye ajui kupenda amjui Mungu. Mungu ni upendo. Angalia tu vile Mungu kwa upendo wake akamtoa mwana wake wa pekee, oh, ili aje afe, ateswe kwa ajili ya dhambi zangu, kwa ajili ya dhambi zako. Oh, ni upendo. Ni Mungu ambaye hata kwamba wakati ambapo uko kwenye dhambi bado anasema njoo tusemezane, na uko kwenye dhambi na anasema njoo tusemezane. Huyu ni Mungu mwenye upendo. Asubuhi ya leo Yeye ndiye anatuagizia twende katika upendo. Asubuhi ya leo tu unapoondoka ukienda, upendo wa Mungu kuwe ndani yako, maana yeye asiyejua kupenda mjui Mungu. Na utasema kwamba unamjua Mungu wakati ambapo hautampenda yule mtu unaishi na yeye, jirani yako, ndugu yako. Maana usipompenda huyo, je, utampendaje Mungu ambaye hujamuona? Oh, asubuhi ya leo tu Yesu anatuagizia kama vile alitupenda tukiwa kwenye dhambi, tukuwa tumjui, na vivyo hivyo nasi natupasa kuembrace the same love to those who do not know Jesus, kwa wote haswa wale wajamjua Yesu. Mpendwa, nataka kukuambia tu asubuhi ya leo unapoenenda, the weapon for you to win the war is love. Weka upendo kwa yule anakuchukia, mpende. Kwa yule ambaye anakupangia mabaya, mpende. Asubuhi ya leo unapoondoka, si upendo huu ujae kwako ili uweze na kupita mtihani huu, maana ni mtihani ambaye Bwana anatupatia leo, kwamba vile alitupenda akatupa na the greatest commandment that we must love one another. Penda huyo, mkopeshe yule ambaye hawezi kukulipa chochote, mpende, tendee mema yule anakupangia mabaya, mtendee mema, maana hiyo ndiyo upendo na huyo ndiye Mungu. Unapoondoka ukienda kwa biashara yako, kwa kazi yako, embrace this. Chuki ondoa, mpende yule ambayo ndiye adui, yule ambayo ndio anakuwazia mabaya na kupangia mabaya, mpende. You are going to win that war in Jesus name. Ondoka, angaza na upendo wa Mungu. Unapoenenda ujue kwamba Mungu ni upendo, basi na wewe mpende kama vile Yesu alivyotupenda, kama vile alivyofanyiwa, bado aliwapenda maadui wake. Inakupasa na wewe ufanye vivyo hivyo. Ondoka na ndani yako, let the love of God be shown. Itajulikana kwa matendo yako. Oh God, asante Bwana, ni kwa ajili Mungu Bwana ya mtu huyu leo hii ambaye Baba ndani yake unaweka upendo. Mungu wangu Bwana, unaondoa chuki, unaondoa Bwana machungu. Leo hii, my Father, my God, you are embracing love. Baba mtangulie, Baba mjaze Roho Mtakatifu, ingia na kubadilisha mtu huyu anapoondoka Baba, kazini kwake, kwa biashara yake, hata yule Bwana anaenda kutafuta na kazi siku ya leo tu, kwa ajili ya tabasamu, kwa ajili ya upendo huo, malango yake inafunguka. Mungu wangu, siku ya leo Baba, tangulia Bwana, ni kwa ajili Mungu ulitupenda na sisi tunastahili kuweka upendo huo. Sababisha tu Mungu wangu Baba, na mtu huyu sauti inapomfikia mtu huyu, to embrace love, to change the society, to change the family, To change that person with a love, that enemy akaweze na kumnunulia lunch huyo adui wake. Shatabaganda. Oh Lord, shakutakatayaba, mtangulie Bwana, ni kwa ajili ya upendo yanabadilisha yote mabaya yote Mungu wangu Baba anayopangiwa ndani ya upendo. Mungu wangu Bwana unasababisha Mungu wangu Baba kwamba Jehova anainuka na kuangaza. Thank you, Jehovah God, because you are good God and you have done it. Jehovah God, ni wewe Bwana. Thank you, Jesus. In Jesus' name, amen. Inuka, amka, ondoka. Upendo wa Bwana ukutangulie siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Shalom, siku yako na ing'are. Amina.